Maovu mengine mbona tuyasemi? Umewahi kusikia mimi naongelea deni la taifa? Umewahi kusikia naongelea deni la taifa? Umewahi kusikia ninasema kuna hela ziliibiwa jana? Sijaongea hayo. Mimi naongelea kuengua, kuwakatalia watu kuweka mtendaji, mwenyekiti wao wa kitongoji unawakatalia. Unajenga chuki kati ya watu. Sasa ukiniita mimi mwanaharakati kwa sababu nanyoshea kidole mjenzi wa chuki. Uchaguzi we wa haki, huru na wa kuaminika.
Na kuaminika.
Haki, huru na wa kuaminika. Sio swala la amani tu, kwa sababu sasa hivi tunapenda kuwatisha watu na amani. Hebu angalia, unasema amani, lakini wanaosababisha ukosefu wa amani ni nani? Sisi unajiuliza. Hapa unaongelea amani, huyu mtu akijenga chuki ana amani moyoni mwake? Hakuna ajenda ya amani kama hutendi haki. Haki ndio inazaa amani. Amani ni tunda la kumtendea mtu kwa haki yake. Maovu mengine mbona tuyasemi? Umewahi kusikia mimi naongelea deni la taifa? Umewahi kusikia naongelea deni la taifa? Umewahi kusikia ninasema kuna hela ziliibiwa jana? Sijaongea hayo. Mimi naongelea kuengua, kuwakatalia watu kuweka mtendaji, mwenyekiti wao wa kitongoji unawakatalia. Unajenga chuki kati ya watu. Sasa ukiniita mimi mwanaharakati kwa sababu nanyoshea kidole mjenzi wa chuki. Uchaguzi we wa haki, huru na wa kuaminika.
Na kuaminika.
Haki, huru na wa kuaminika. Sio swala la amani tu, kwa sababu sasa hivi tunapenda kuwatisha watu na amani. Hebu angalia, unasema amani, lakini wanaosababisha ukosefu wa amani ni nani? Sisi unajiuliza. Hapa unaongelea amani, huyu mtu akijenga chuki ana amani moyoni mwake? Hakuna ajenda ya amani kama hutendi haki. Haki ndio inazaa amani. Amani ni tunda la kumtendea mtu kwa haki yake.